Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu asubuhi ya leo. Nakukaribisha nyote katika ibada hii. Mungu wa amani awabariki na watende mema. Kwa hivyo leo tunaenda kujifunza neno la Bwana kuhusu kutokusamehe kunaweza kukaondoa msamaha wako. Yale yote umesamehewa wewe mwenyewe unaweza kusababisha huo msamaha uweze kuondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaposamehewa na Mungu, tunasamehewa na tunapatiwa majukumu ya kutekeleza ili ule msamaha ukaweze kudumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka tuangalie neno la Bwana. Kili kabla tuyasoma neno nitashukuru. Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa ajili ya mchana wa leo. Tunapoenda kusikia neno lako, Roho wako atusaidie. Akanene na kila mmoja wetu aliye nyumba hii na anayesikia katika mitandao ya kijamii. Naomba rehema zako na neema ikaweze kuwa nyingi, nazo sifa na utukufu zikurudie ukiwa mbinguni. Roho wako atusaidie, Roho wako atuonekanie, na jina lako litabarikiwa. Inasambaratisha mipango ya uovu, haina uwezo wala nguvu, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliyo hai. Tawala Baba na Roho wako atuelekeze na atufundishe, na kupitia jina la Yesu tunaomba kushukuru pamoja na kuamini. Amen. Kwa hivyo nataka tuangalie neno la Bwana katika kitabu cha Mathayo 6 kuanzia mstari wake wa Mathayo, tuanzie kwanza na 18, Mathayo 18 twende 21 mpaka 35. Matthew 21 to Matthew 18 verse 21 mpaka 35. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunataka kuangalia kuhusu jinsi Petro alivyouliza Yesu maswali kuhusu mambo ya msamaha. Kwa hivyo tunataka vile unavyojiuliza hata wewe maandiko ya kujibu leo na upate kujua. Ningeomba nikaweze kusomewa Matthew 18 kuanzia 21.
Kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara 7? Yesu akamwambia, sikuambii hata mara 7, bali hata 7 mara 70. Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja awiwaye talanta 10,000. Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyo navyo, ikalipwe ile deni. Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana, nivumilie, nami nitakulipa yote pia. Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe kwa ile deni. Mtumwa yule akatoka akamwona mmoja wa wajoli wake aliyemwia dinari 100, akamkamata akamshika koo akisema, nilipe uwiwacho. Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake akamsihi akisema, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Lakini hakutaka, akaenda akamtupa kifungoni hata atakapolipa ile deni. Basi wajoli wake walipoyaona yaliyotendeka, walisikitika sana, wakaenda wakamweleza bwana wao yote yaliyotendeka.
Ndipo bwana wake akamuita akamwambia, ewe mtumwa mwovu, nalikusamehe wewe ile deni yote uliponisihi. Nawe je, haikukupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe? Bwana wake akaghadhabika, akampeleka kwa watesaji hata atakapoilipa ile deni yote. Ndivyo Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi msiposamehe kwa mioyo yenu ila kila mtu ndugu yake.
Amen. Hilo ndilo neno la Bwana. Maandiko yanasema Petro akauliza Yesu, nimsamehe mara ngapi ndugu yangu anaponikosea? Mara 7. Yesu akamwambia, sikwambii mara 7, hata mara 7 70. Bwana Yesu asifiwe.
Na ukahesabu. Nikusamehe, ukisahau inabaki zero, au sio?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Yesu akamweleza mfano, na niliwaambia ufalme wa Mungu mara tena, tunapoelekezwa na Yesu Kristo ama maandiko, Yesu alikuwa anatumia mfano. Anatuambia ya kwamba ufalme wa Mungu umefananishwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili hiyo mambo anayekueleza uyaelewe. Usije ukaona ni mambo ya mbinguni hayawezi yakaelezewa hapa duniani.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu anapotueleza ufalme wa mbinguni na anapotueleza na ufalme wa hapa, ni ili tujue taratibu za ufalme wa mbinguni na taratibu za ufalme wa hapa vile zinavyoweza kuendeshana.
Bwana Yesu asifiwe.
Akawaambia ufalme wa Mungu umefananishwa na mtu mkubwa mmoja aliyekuwa anataka hesabu ya mali yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ujue kawaida mkubwa wa kampuni ama mkubwa anapohitaji hesabu lazima umweleze hii tuko na hii cash, hii iko kwa bank, hii iko kwa stoko na hii tumekopesha.
Ama sivyo inavyoenda? Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hivyo walipokuja kumpatia hesabu wakamweleza hii na hii iko mahali pale, hii ingine iko pale, lakini akamwambia kuna ingine tumekopesha 10,000.
Bwana Yesu asifiwe.
Yangu nasema 10,000 na hata talanta 10 ni sawa, 10,000.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hivyo wakamweleza hata huyu ako na deni, wakamchukua wakamleta,
Wakasema mkubwa, hawa tuko hivi na hivi na huyu tunamdai talanta 10,000. Bwana Yesu asifiwe.
Yule mkubwa akasema huyu mtu afungiwe, maana ayalipa deni ambayo kampuni inamdai.
Bwana Yesu asifiwe.
Maandiko yanasema yule mtu akaomba msamaha, akaanguka makotini mkubwa wake, akamwomba mkubwa, nivumilie nitalipa deni. Akasema aweko ndani, lakini kwa sababu ya huruma akamwambia ondoka, nimekusamehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hivyo hiyo ndiyo msamaha wa kwanza. Huyu jamaa amesamehewa talanta 10,000 na mkubwa wake amemuondolea hiyo deni.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hivyo yeye akatoka akiwa na furaha, akakutana na mtu anayedai 100 dinari 100.
Bwana Yesu asifiwe.
Akamkamata koo. Ukumbuke huyu mtu amesamehewa deni ya talanta 10,000
Bwana Yesu asifiwe.
na faro zake zimefungwa. Akakutana na mtu. Unajua wewe unapokopeshwa 100,000, kuna wengine na wewe umekopesha tu 2,000, 5,000, 10,000. Kila mtu ako na mkubwa wake. Sasa huyu naye akakutana na mkubwa wake ambaye amemkopesha dinari 100.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeye akamkamata koo, akampembeleza kama vile alivyopembelezana, akamwambia nionee huruma, sina za kukulipa lakini nitakulipa. Bwana wangu, naomba unihurumie na unionee huruma. Lakini kwa sababu ya roho ya uovu, yule jamaa akakataa, akamwambia sitakusamehe, akamchukua akamtupa gerezani.
Bwana Yesu asifiwe.
Maandiko yanasema vizuri, alipomtupa gerezani ikawa kuna watu waliokuwa waliona akisamehewa makosa yake ama deni aliyokuwa anadaiwa. Kwa hivyo ujumbe ukafikia mkubwa ya kwamba yule mtu ulisamehe wiki iliyopita, leo tumemuona akikamata mtu akimdai 100 na amemweka gerezani na amemdai, amesema afungiwe mpaka atakapolipa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo mkubwa akaitana akasema aende aitwe akuje mara moja. Maandiko yanasema vizuri, akamuuliza, wewe nimekusamehe pesa ngapi? Dinari 10,000. Wewe uliponisihi nikakuhurumia, nilipokuhurumia nikakuondolea ile deni, na wewe haukupaswa kusamehe huyu wa 1,000 dinari 100. Wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawa hakuwa na jibu, akamwambia kwa sababu au kusamehe, hata wewe nimesema hiyo deni yako utalipa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msamaha alikuwa amepewa, lakini umevutwa ama hujavutwa?
Mvuto.
Bwana Yesu asifiwe.
Na kile kimefanya hiyo msamaha ivutwe ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu amekataa kuhurumia, amekataa kusamehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema vizuri, akasema sasa hata sio kukamatwa tu, bali upelekwe kwa watesaji watakaye kutesa mpaka ile ndani ulipe. Kwa hivyo wakati alikamatwa, wakati wa kwanza hakukuwa na watesaji, lakini mara ya pili msamaha ulipoondolewa umeletwa watesaji, akamatwe apelekwe gerezani na apatiane na watesaji mpaka atakapolipa.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu akasema nini?
Hebu soma huo mstari sasa nikimalizia hiyo story hapo. Anzia 33.
Nawe je, haikukupasa kumrehemu mjoli wako?
Na wewe je, haikupaswa kumrehemu?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo unapopata rehema lazima uonyeshe rehema.
Yes.
Ehe.
Kama mimi nilivyokurehemu wewe.
Kama mimi nilivyokurehemu wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama mimi nilivyokurehemu wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hivyo rehema lazima urudishe mkono na rehema ingine.
Yes.
Ukiona rehema lazima na wewe uonyeshe rehema. Usipoonyesha rehema, rehema yako itaondolewa.
Tuko pamoja kweli?
Bwana wake akaghadhabika akampeleka.
Ongeza sauti mwanaume.
Bwana wake akaghadhabika akampeleka kwa watesaji hata atakapolipa ile deni yote.
Bwana wake akaghadhabika akampeleka mpaka atakapolipa ile deni yote.
Ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi.
Sikia hapo vizuri, hebu muongezee mic volume.
Ndivyo na Baba yangu wa mbinguni
Ndivyo na Baba wangu aliye mbinguni. Sikiliza hapo vizuri, maana watu wengi wanachanganyikiwa, sijui kwa kusoma maandiko wanashindwa kuelewa vizuri. Ndivyo Baba wangu aliye mbinguni. Ndivyo Baba wangu aliye mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu anasema ni nani? Ni Yesu, mwana wa Mungu. Anasema hivi ndivyo Baba yangu aliye mbinguni
Atakavyowatenda ninyi
atakavyowatenda nyinyi
msiposamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake.
msiposamehe kila mtu ndugu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maandiko yametueleza vizuri, msamaha kusamehe sio tafadhali, msamaha kusamehe ni lazima. Kama unataka msamaha kwa Mungu, kama uliomba Mungu na akakusamehe, lazima usamehe. Usiposamehe, maandiko yanasema vizuri na very clear ya kwamba ndivyo Baba yangu wa mbinguni atakavyowafanya, kama yule mfalme alivyofanya. Akasema huyo nilisamehe na hakusamehe mtu, muleteni akamatwe, hata yeye alipe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maandiko yanatueleza vizuri, huyu jamaa alikataa kusamehe, naye akaambiwa ule msamaha wako ulikuwa umesamehewa, umeondolewa, sasa utalipa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi tumesamehewa na damu ya mwana Yesu, na damu ya mwana kondoo ambaye ni Yesu Kristo. Tukasamehewa tulipoomba rehema kwa Mungu, yeye akatusamehe na akatuondolea dhambi.
Bwana Yesu asifiwe.
Naye akatupatia agizo moja la kufanya, wasameheni kama nilivyo wasamehe nyinyi.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hivyo akaelezwa ya kwamba mimi niliwasamehe na hata nyinyi pia nimewaamurisha muwasamehe wanaowakosea.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo Yesu akawaambia vile yeye Mungu wa mbinguni atakavyowafanya nyinyi ni nini? Ni kama hukusamehe, hata wewe msamaha wako utaondolewa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wewe ukisamehewa, ulipookoka ukaomba Mungu, ulikuwa umeua, ukaomba Mungu akakusamehe. Ulikuwa msherati, ulikuwa mwizi, ulikuwa umetenda maovu ya kila aina, ukaomba Mungu akakusamehe. Makosa uliyokuwa umefanya mengine yalikuwa yanastahili ukufe, lakini ulipoomba msamaha kwa Mungu, Mungu akakusamehe, akakuhurumia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na wewe unaweza kwenda mbele za Mungu, na wewe mtu ati amekutukana, ati sitamsamehe, wewe umesamehewa mara ngapi? Wewe umesamehewa nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Yale umesamehewa, ukumbuke hata wewe umesamehewa, ili mtu anapokukosea hata wewe unamsamehe, unakumbuka hata mimi sikuwa mzuri, nilikuwa nimetenda maovu kiwango kustahili nikufe, lakini Mungu akanihurumia akaniokoa. Kwa hivyo inanipasa hata mimi nionyeshe hiyo huruma.
Bwana Yesu asifiwe.
Mkubwa alipomuita akamwambia, nilikuonea rehema, haikukupasa wewe kuonyesha rehema kwa huyu. Kwa hivyo msamaha aliyokuwa amepata ukaondolewa kwa sababu ya uovu wake. Kwa hivyo msamaha ambao umesamehewa na Mungu unaweza ukaondolewa kwa sababu ya uovu wa mtu ambaye atasamehe wengine.
Tunaelewana kweli? Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hivyo ukisamehewa kuna majukumu umepatiwa. Ukisamehewa dhambi ambazo ulitenda, Mungu akakuhurumia, usiache kuonyesha ile huruma Mungu alikuonyesha, na wewe unapaswa kuonyesha kwa wengine, ili na wewe msamaha wako uweze kuwa mkamilifu. Haleluya. Kwa hivyo wewe mwenyewe unaweza kufanya failo zako za dhambi siangaliwe tena. Mafailo yako yaangaliwa, ulifanya nini?
Tulimsamehe na yeye amefanya nini? Ameua mtu kwa sababu amemtukana. Sawa. Hata yeye alipa yeye alikuwa
amefanya kwa sababu ya roho ya kutosamehe. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hivyo ukisikia Mkristo akisema mimi huyo jamaa amenikosea kwa maisha yangu yote sitamsamehe, huyo msamaha wake wa mbinguni umeondolewa na amekuwa mtu wa kawaida.
Unanielewa kweli? Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hivyo msamaha ni ndeni unapatiwa na wewe unapaswa kuilipa kwa msamaha mwingine. Yesu akawaambia hivyo ndivyo Baba wa mbinguni atakavyowafanya msiposamehe. Soma katika kitabu cha Mathayo 6
14 to 15.
Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao,
Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, mkiwafanya nini?
mkiwasamehe,
Mkiwasamehe watu makosa yao.
na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe nyinyi.
Na Baba wenu wa mbinguni atawasamehe nyinyi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mkiwasamehe watu makosa yao, kwanza ni wewe unaanzia kusamehe na wewe unapata access ya kusamehewa. Ukikataa kusamehe, mlango wa kusamehewa umefunga. Na hiyo sio tafadhali. Usamehe usamehewe, ukataa kusamehe ukataa kusamehewa.
Bwana Yesu asifiwe.
Bali msipowasamehe watu makosa yao,
Bali msipowasamehe watu, bali msipowasamehe watu makosa yao,
wala Baba yenu hatawasamehe nyinyi makosa yenu.
wala Baba wa mbinguni hatawasamehe nyinyi makosa yenu.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hivyo lazima moyo wako uwe mweupe, lazima moyo wako
Bwana Yesu asifiwe.
Ukisamehewa na mtu unafanya hata kumsamehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Ili na wewe upate msamaha. Maandiko yasema vizuri, na nyinyi mkikataa kuwasamehe, hata Baba wa mbinguni atawasamehe. Yesu akawaeleza vizuri mbingu inavyofanya kazi. Unajua, tukiwa katika hii maisha ya Kristo ni lazima tujue mbingu kile inachotaka na mbingu yale inataka tufanye.
Bwana Yesu asifiwe.
Ni lazima tuelewe, ni lazima tuwe na ufunuo, ni lazima tujue Yesu alituamrisha tufanye nini. Akatuambia yeye anajua, maana alitoka mbinguni, anajua kila kitu na taratibu za mbingu jinsi inayofanya kazi. Anasema mkiwasamehe watu makosa yao, na hata Baba wa mbinguni atawasamehe. Msipowasamehe, hata Baba wa mbinguni atawasamehe. Kwa hivyo tafadhali, kwa upendo wa Mungu, samehe watu makosa yao. Mke wako msamehe, watoto wako wasamehe, bwana wako msamehe, wale mnaofanya kazi na wao. Wanadamu akikukosea msamehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Maana msamaha huondoa wingi wa dhambi, yaani upendo kwa mwingi unaondoa wingi wa dhambi. Ukiwa na msamaha ndani yako, ukikubali roho yako iwe na mlango wa kusamehe, hakuna uovu utakayoingia katika moyo wako. Lakini ukisikia roho ya uovu ikiingia, usisamehe huyu, usisalimie huyu, usiongee na huyu, umepatia roho mwovu nafasi ya kufanya kazi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakuta watu naingia kwa kanisa na watu hawasalimiani. Mnaenda wapi na mnafanya nini? Hiyo ni kuchanganyikiwa.
Nyumba ya Mungu hamtapata. Kwa sababu gani? Haukusamehe. Na wewe hata ukipiga magoti hautasamehewa. Unataka msamaha wewe kuonyesha msamaha upeleke wapi? Kama ukuhurumia Mungu akusamehe makosa makubwa, akwambia watoto wangu wasamehe, na wewe unakataa. Kwani unafikiria mbingu? Mungu yale amesema ni lazima yatatimia. Kama ni msamaha amekwambia samehe nami nikusamehe, fanya hivyo. Na kama hutaki usijisumbue, maana kama hautasamehewa. Kwa hivyo ni jukumu lako kuondoa watu katika moyo wako, kuwasamehe bure. Wacha kuangalia ni gani alikufanyia, hiyo ondoa. Hata wewe ulifanya nini? Si hata wewe umefanya mambo mengi na Mungu akakuhurumia. Kwa hivyo hamna haja ya kubeba watu. Samehe na uwapende. Hiyo story uachie Mungu, atakusaidia na atakuonekania na atakupigania. Soma katika Marko, kitabu cha Marko 11 mstari wa 25 na 26.
Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni.
Kila msimamapo na kusali, mnapoingia katika nyumba ya Mungu, mnapoingia kwa sababu ya kusali, jukumu la kwanza ambalo Baba ametupatia ni kusameheana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu hataki unafiki. Mungu hataki kukaa kama unamwenjoy. Msimamapo mbele za Bwana, muingiapo katika nyumba yake, kwanza kitu ambacho Yesu akaamrisha, kwanza sameaneni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnasamehe kwanza. Wewe samehe mtu, usitake kujua. Kusamehe mtu naye ni kusema nini? Yeye akiona akipatwa na maovu, hauwezi ukaacha apatwe na maovu. Maandiko yanasema ukiona jirani yako ambaye anakuchukia ama anakutendea maovu, usiache ng'ombe kwa shamba yake.
Akiwa area muite, mwambie kuna ng'ombe itoe. Na kama hayuko unamtolea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu gani?
Ya mbegu
Ya uovu unaiua kwa sababu ya upendo. Haleluya.
Amen. Mkiwa na neno juu ya mtu.
Ukiwa na neno juu ya mtu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ukiwa na neno juu ya mtu, yaani huyu mtu amekufanyia ni sawa, hakuna shinda. Naye unapoingia katika nyumba ya Mungu, kwanza msamehe. Ukiwa na neno unaondoa, unasema hii Baba ninaondoa katika jina la Yesu. Ana nafasi katika moyo wangu, ninamuondoa, nimemsamehe bure. Bwana nisaidie.
Ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na nyinyi makosa yenu.
Ili na Baba wenu aliye juu mbinguni awasamehe makosa yenu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnapata hapo vizuri kweli? Ili na Baba wangu aliye juu mbinguni awasamehe makosa yenu. Kwa hivyo unaondoa yale mambo uko na, yani unashangaa watu wengine ati miaka 20 ulinikosea, miaka 10 ulinikosea, utajua ujui, utaniona. Hiyo ni nini? Wewe hiyo miaka 20 umekaa ukibeba mtu na wewe hakuna hata neno moja umeomba kwa Mungu msamaha upate. Hiyo miaka yote. Ukibeba mtu miaka 10, hiyo msamaha wako wa miaka 10 hakuna. Mwaka hakuna. Chochote umeomba hiyo miaka. Yule huruma umeomba, hakuna yoyote umepata. Maana maandiko ni kweli. Ama sivyo? Ukibeba mtu mwaka moja, wewe ujue msamaha mwaka moja hakuna. Na hata ile ulikuwa umesamehewa iliondolewa. Hata utaanza kuomba msamaha upya.
Ndivyo tunaendeshana na maandiko ama ni aje?
Lakini kama nyinyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hatawasamehe nyinyi makosa yenu.
Kama msamehe, Baba wangu wa mbinguni hata yeye atawasamehe makosa yenu. Enyi naongea mambo hapa mnacheka. Kwani sivyo maandiko yanavyosema? Sasa tuseme wewe baki umebeba mtu mwaka moja. Yale ule msamaha umeomba huo mwaka kulingana na maandiko umesamehewa? Hapana. Maana wewe ndio uko na password ya kusamehewa. Usamehe na wewe usamehewe. Usiposamehe hata Baba wa mbinguni atawasamehe. Yesu mwenyewe akasema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninaomba kwa upendo wa Mungu, kama umebeba mtu mwaka mzima, sasa itabidi upiga magoti kwa njia ya kulia. Maana hayo yote, huo msamaha umeomba mwaka, umekuwa ukigonga mwamba. Sasa utaomba upya. Mwaka mzima, Baba nimekukosea, naomba unisamehe. Huu usiku nimesamehe mtu, nimemsamehe leo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani taratibu ya maombi. Kwanza samehe. Ukiwa na neno kwa mtu, muondoe katika moyo wako. Muondoe katika roho yako. Wacha kuona mtu akiingia pande hii na wewe kama ulikuwa unapitia hiyo barabara unarudi. Sema nimemsamehe katika jina la Yesu, na mnapitana na mnasalimiana mnaenda. Ukimsalimia akikataa kusalimika, hiyo sio shughuli yako. Wewe ulimsamehe na ukamuondoa kwa moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Bora tu undumishe wewe msamaha wako. Haleluya. Maandiko yanasema linda moyo wako kuliko vyote vilindavyo, maana hiyo ndiyo inayotoka chemichemi ya maji ya uzima. Linda moyo wako kuliko vyote vilindavyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inakupasa ulinde moyo wako kwa kusamea watu na kuwa moyo wako uko safi mbele za Bwana. Mungu naye atakuonekania, Mungu naye atakuhurumia, Mungu naye atakusaidia kwa sababu ya upendo wa kusamehe watu. Bwana Yesu asifiwe. Usitake msamaha kwa Mungu na wewe upeane msamaha. Mbingu haiendangi hivyo. Kile umepokea kwa mbingu na wewe unapaswa kurudisha mkono. Hata wewe baba ulimkosea makosa makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ulimkosea. Kwani unafikiria kutoa mimba? Ukitoa mimba si hiyo ni mtu umeua. Na wauaji wanahukumiwa nini? Si ni kifo? Sasa wewe umeua. Ulikuwa unapaswa kufa. Ukaenda kwa Mungu ukamuomba msamaha akakusamehe. Ati mtu alikudanganya 1000, sitaonana na yeye maisha, sitamsamehe maisha. Alinitukana. Alisema mambo yangu, hatutaonana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka ni nini ulisamehewa na wewe urudishe mkono. Kwani mtu akikutukana umsamehe, kwani hiyo ni kidonda? Sasa itakuwa ikionekana. Si atakuwa na aibu. Maana hata mtu akikutukana unyamaze, yeye anaonekana ni mwenda wazimu. Maana hata watu wanakuinukia wanakuuliza, ni aje unaweza kutukana mtu ambaye hakurudishi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa hapo tumefika. Mungu awabariki na watende mema. Kwa hivyo kama kuna mtu ulikuwa umebeba katika moyo wako, omba leo, Bwana ninamsamehe. Mungu unisaidie nikapende hata wasiopendeka. Yaani kupenda mtu asiyopendeka
Sio kazi rahisi, lakini inahitajika ifanyike ili na sisi tupate rehema na neema kwa Mwenyezi Mungu. Kama hujaokoka, ulikuwa umetenda dhambi, ulikuwa umetenda mambo yasiyofaa. Kwa hivyo ningeomba upatiane maisha yako kwa Yesu. Ulikuwa unabeba watu, ulikuwa umepanga kulipiza kisasi. Kwa hivyo ningeomba ukaweze kupatia Yesu maisha yako akuokoe na akuhurumie. Kwa hivyo ombi la kumpokea Bwana Yesu ni kuamini kwa moyo wako ya kwamba umetenda yasiyofaa na unaomba msamaha. Mungu naye anakusamehe na anakuhurumia, nawe unaenda kuhurumia wengine. Rudia ombi nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, ninakupenda, mimi ni mwenye dhambi, nimetubu dhambi zangu na makosa, Bwana unisamehe. Vuta jina langu katika kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Nimekataa shetani na nimekukubali Yesu uwe mwokozi wa maisha yangu. Kutoka siku ya leo, Yesu nifundishe, Yesu nielekeze, nikawe mtu wa jinsi upendavyo niwe. Na nikupitia jina la mwana wako Yesu Kristo naomba kushukuru pamoja na kuamini. Amen. Amen. Kwa hivyo tunaenda kuomba. Wewe uyasamee mtu, muondoe kwa roho yako. Uombe Bwana naye akuonee huruma. Uombe Bwana naye akuponye. Kuna kitu kilikuwa kinakusumbua, magonjwa, matatizo ya kila aina, kibiashara, kifamilia. Mimi Bwana Yesu, hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Kwa hivyo inua mkono wako tukaweze kuomba. Na wale mmesikia injili hii, shukuru Mungu. Kama kuna mtu ulikuwa umebeba, muondoe katika moyo wako. Uambie Bwana, nimemsamehe na nimemuondoa. Sitaki kubeba watu katika moyo wangu. Napoingia katika nyumba yako, Bwana unisaidie. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunasema ni asante kwa ajili ya neno lako, liko na nguvu, liko na uwezo na ni likali kuliko upanga ukatae kuwili. Asante Baba, maana umetufundisha leo tusamee, nawe Baba yetu ukatusamee. Mungu, ninaomba Bwana ukaonee watoto wako huruma. Kuna mtu alikuwa Baba amekosewa kwa muda mrefu, Baba akashindwa kusamehe. Naomba Bwana amekuja mbele zako, ameomba Bwana ukamjalie neema na amesamehe, Bwana kamuonekanie na ukamjalie neema na rehema ikaweze kuwa juu yake katika jina la Yesu. Ninakuomba kwa huruma yako na kwa upendo wako, nikiombea Baba aliye mgonjwa, ninatangaza uponyaji. Aliyekuwa amefungwa na adui, ninatangaza kufunguliwa. Aliyekuwa ameonewa, ninatangaza kuwekwa huru. Kila roho ya kutumwa na ya kujileta ninaisambaratisha katika jina la Yesu. Ninatangaza kwa mamlaka ya mbingu, Bwana ukawaponya watu wako, ukawaweke huru, ukaponya familia zao, ukaponye miili yao, ukaponye biashara zao katika jina la Yesu. Ninatangaza Bwana ukawaweke huru, Bwana ukawatende mema, na ni kupitia jina la Yesu ninatangaza wamebarikiwa kupitia jina la Yesu, Mwana wa Mungu ulio hai. Winulia Baba yetu, umetenda mema, pewe sifa na utukufu, na ni kupitia jina la Yesu tunaomba kushukuru pamoja na kuamini. Amen, amen, amen. Mungu wa amani awabariki. Mungu wa amani awatende mema. Tunakuwa na ibada ya pili kuanzia saa 4. Kwa hivyo karibuni sana, karibuni sana. Kitaka kusapoti injili kwa kutoa sadaka yako, namba ziko hapo, utatumia na Mungu wa amani atakubariki na atakutenda mema. Mungu awabariki, Mungu awashindishie neema. Amen, amen.